Ule mtazamo kwamba job security ndo kila kitu, kwamba ukishaipata kazi ndo uishikilie, uikomalie for the rest of your career, unapoteza maana taratibu, na watu wanahamia zaidi kwenye kuiangalia, kuikuza na kuiendeleza career kuliko kuikomalia ajira moja ulionayo, kwa sababu career ya mtu haiko defined na ajira moja ambayo anaipata leo. Ile imani na mtazamo kwamba nikiendelea kupambana kwenye kazi hii, kwenye kampuni hii, kwenye taasisi hii, nitapanda vyeo, nitasogea, nitakuwa, baadaye nitakuwa mtu mkubwa. Huo mtazamo unapoteza umaarufu kwa sababu sio kila anayekomaa hivyo atapanda vyeo na atalipwa vizuri, na sio mara zote walioko juu wanataka kuachia nafasi. Na takwimu zinaonyesha kwamba watu ambao wanahama kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine, kampuni moja kwenda kampuni nyingine, kila baada ya muda fulani wa kujiongezea maarifa na ujuzi na kukua kwenye career zao, wanakuwa na uwezekano mkubwa pia wa kulipwa kiwango cha juu cha mshahara kuliko wale ambao wanakaa na taasisi ile ile, kampuni ile ile na wanapigania vyeo kwenye eneo hilo hilo. Mara nyingine kukaa kwenye kampuni au taasisi ile ile unakuwa ni mtego, kwa sababu badala ya kuendeleza career, badala ya kuongeza uwezo wako, badala ya kukua kwenye kitu unachokifanya, unaanza kupigania vyeo, unaanza kupigania nafasi, unaanza kuingia kwenye chuki na watu, unaanza kuona kama uongozi haukujali, uongozi haukupi nafasi, mpaka wakufikirie sana na una lose control ya kuiendeleza career yako, unaikabidhi kwenye mikono ya uongozi wa eneo ambapo unakuwa. Hii notion ya job security sasa hivi inazidi kuishiwa nguvu pia, kwa sababu kuna hata namna nyingine za kujiingizia kipato ambazo zinaibuka kila siku. Mara nyingine ni bora kuwa freelancer, kuwa consultant, hata kama kuna ugumu wa sasa mwanzoni, lakini kuna level ukishaivuka, kukuza career inakuwa na path inayoeleweka, inakuwa na uelekeo ambao unakutia moyo zaidi, kwa sababu unajua unachokihitaji, unajua unakoelekea, kuliko ile ambayo inakuwa defined na policy za kampuni ama shirika ambalo unalifanyia kazi. Kama umeiamini na kuitegemea sana policy ya taasisi yako, na baada ya miaka kama 10 hivi policy ikabadilika na ikawa inaenda against na wewe, inaweza ikakurudisha sana nyuma, kwa sababu ushaispend miaka 10 na hauna namna tena ya kuipata. Kwa hiyo trend mpya sasa hivi ni kuendeleza career bila kujali kazi yako ni wapi. Nguvu yote ukiweka kwenye kazi moja uliyoipata, career inaweza ikapigwa, labda kama kazi hiyo inakukuza pia kwenye career yako kulingana na mahitaji na matazamio yako ulionayo. Lakini sio rahisi kwa walio wengi kushift mindset, kuachana na kukomaa sana na ajira ukaanza kuiangalia career. Ni kwa sababu ya tulivyolelewa, tulivyofundishwa, historia ya huko nyuma tulikotoka, na haya mambo ni mapya kwetu, ndio tunaendelea kujifunza. Na ndio maana kabla hujaamua kufocus zaidi kwenye kuendeleza career yako, inabidi uyajue haya mambo muhimu matano. Jambo la kwanza ni kutambua uwezo binafsi ambao uko nao na unaweza ukautumia kwenye ajira zaidi ya moja. Isije ikawa ni kwamba unapobadilisha ajira moja kwenda nyingine unaanza na sufuri moja kwa moja. Inabidi uwe na uwezo fulani, labda uwezo wa kuongea na kujielezea vizuri, uwezo wa kuongoza wengine, uwezo wa kuwa team player mzuri, labda critical thinking na baadhi ya vitu vingine ambavyo ukihama kutoka ajira moja kwenda ajira nyingine hautajihisi kama unabadilika. Itakuwa ni mwendelezo na huo uwezo utaama nao kila sehemu unakoenda. Jambo la pili, inabidi uwe ni mtu wa kujifunza mambo mapya kila siku, kila mara, kila wakati, kwa sababu ukiweka mlango unaozuia maarifa mapya utashindwa kuvuka kutoka kwenye ajira yako ulionayo kwenda ajira nyingine. Hiyo inatokana na kwamba mara nyingine milango mipya ya kuendeleza career yako nje ya ajira ulionayo inatokana na maarifa fulani ya nyongeza kidogo tu ambayo uko nayo, ambayo kuna sehemu hawana na wewe uko nayo hapa hapa na wanayahitaji. Kwa hiyo unaweza ukawapa na ukamove kuelekea sehemu nyingine. Ukiwa na maarifa mapya kwenye ajira hiyo hiyo, mara nyingine inakuwa ni ngumu sana kuomba increment kwenye malipo au kupata nafasi ya juu zaidi. Jambo la tatu ni kuijenga na kuitengeneza network yako binafsi ya watu online na offline. Faida kubwa ya kuwa na network ni kwamba unapata taarifa nyingi za fursa ziko wapi, kazi mpya iko wapi, eneo fulani wanafanya kazi hii unayoifanya, lakini kuna mafao zaidi, lakini kuna manufaa zaidi, lakini wanakulipa zaidi. Au kazi hii unayoifanya hapa, kwingine ukiifanya utafanyia nyumbani, sio ofisini. Kwa hiyo utapata namna ya kubalance kazi na familia. Haya yote huwezi ukayafahamu kama umejifungia peke yako chumbani au kama unajilimit kwenye network ya ofisini pale pale unapofanya kazi. Unahitaji watu wengi zaidi, unahitaji maeneo mengi zaidi. Inabidi ujitoe, uende ukutane na watu wengine, upate taarifa kwao, lakini na wewe pia uweze kushare taarifa kwao, kwa sababu inawezekana unakotoka wewe ndo ikawa nafasi na fursa kwa mtu mwingine. Kwa sababu kama wewe ni mtu wa kuchukua tu, inawezekana network isikue, kwa sababu hata wengine walioko kwenye network wanahitaji kunufaika. Hakuna anayetaka yeye awe mtoaji tu bila kupokea chochote.
Jambo la nne ni kuitengeneza na kuikuza brand yako binafsi, personal brand. CV peke yake na cover letter inawezekana zisitoshe kukuelezea we ni mtu wa namna gani, una uwezo gani, ni mambo gani umeweza kuya-accomplish. Lakini ukitumia social networks, ukitumia platform ambazo zinaeleweka kwenye mitandao kuitengeneza brand yako kwa kuonesha historia ya kazi ambazo umeweza kuzifanya, wateja ambao umeweza kudeliver na wenyewe wakaridhika, ukaonesha skills zako nyingine, ukaonesha uwezo wako wa kuongea, uwezo wako wa kuengage, conference ulizohudhuria, ni article ngapi umeziandika. Inakusaidia hata mara nyingine unavyoomba kazi usiwe na haja ya kujielezea sana, kwa sababu kazi yako mwenyewe na achievement zako mwenyewe zitakuwa zinaongea. Kwa mfano, mtu ambaye anaomba kazi ya kuwa msemaji wa taasisi au shirika, inakuwa rahisi sana kwake kuipata hiyo nafasi endapo atakuwa anaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye vyombo vya habari. Lakini kama ni msemaji ambaye anajificha, hataki kuwa recorded, hataki kushare vitu ambavyo alivifanya vizuri kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, akija kwenye interview itamchukua effort zaidi kuprove kwamba yeye ni msemaji mzuri. Ama akishindanishwa na mtu mwingine ambaye inawezekana sio msemaji mzuri kama yeye, lakini at least ana kitu cha kuonesha online, huyo ana uwezo mkubwa wa kupewa nafasi kwa sababu kazi yake imeishaonekana. Personal brand ni kitu cha muhimu sana kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Kitu cha tano na cha muhimu sana ni kujijenga mpaka ukafika expert level, ukafahamika na kutambulika kwamba wewe ni expert kwenye eneo fulani. Na hiyo mara nyingi inafikiwa kupitia kwenye kutengeneza brand. Hii ni level ya juu ambayo inahitaji muda. Huwezi ukafikia expert level kwenye entry level wakati unaanza kazi. Lakini ukiweza kufahamika kama expert, badala ya kwenda kuomba kazi kwenye taasisi, utakuwa unafanya kazi na hizo taasisi. Watakuwa wanakuchukulia na wewe kama ni entity, kama ni taasisi fulani, na iko obvious, hauwezi ukalipwa vile vile kama umeajiriwa na kumilikiwa pale kwenye taasisi. Na inakupa advantage ya kufanya kazi na sio hiyo taasisi moja iliyokuajiri, bali taasisi nyingi ambazo unaamua kuingia nazo mikataba na ukafanya nao kazi. Hii ni level ambayo unaweza ukaanza kulipwa hata kwa matangazo, brand deals, kwa sababu wewe ni expert kwenye eneo fulani, watu wanataka wajiassociate na kitu unachokifanya na unalipwa sio kwa kufanya hiyo kazi, ila unalipwa kwa sababu brand na ile kwamba wewe ni expert, kwa wengine unakuwa ni mtaji na wanataka waonekane kwamba wanafanya kazi na wewe. Ukifikia level ya kuwa expert, huwezi tena ukawazia job security, kwa sababu security umeitengeneza wewe mwenyewe. Swali langu kwako, uko kwenye hatua gani? Bado unapambania job security au unatengeneza career yako? Na je, kama unatengeneza career yako, ni hatua gani umefikia? Asante kwa kutazama, natumaini umepata jambo la kujifunza. Mimi naitwa Michael na hii ni Lenzi.